Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumamosi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambayo tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 10. Marko anatueleza habari nzuri ya kwamba umati wa watu wapatao 4,000 walimwendea Yesu waweze kulisikiliza neno lake na wakakaa naye kwa muda wa siku 3. Na kwa nini umati huu wa watu walimwendea? Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 31 mpaka 37 inazungumza Yesu alivyoweza kumponya yule mtu aliyekuwa na tatizo kubwa la ukiziwi na baadaye ububu. Huyu mtu alivyopona akatoka akaenda kutangaza habari za Yesu, uweza wake kwa watu wote. Ndipo basi watu wakatoka zaidi ya 4,000, yaani wanaume hao wakamwendea Yesu. Maana yake nini? Alipoponywa alienda kumtangaza Yesu. Yesu akikutendea mambo makubwa zaidi, akikuponya uweze kuwa misionari wake. Tangaza habari zake, waeleze watu mema aliyokutendea, na ili baadaye umati wa watu waweze kumwendea. Yaani uweze kuwa misionari mwema wa kumfanya Yesu watu wamwendee na watu waende umati kwa umati. Walipofika pale, hawa watu wakakaa kwa Yesu kwa muda wa siku 3. Tunajifunza kitu gani? Tunajifunza juu ya nguvu ya neno la Mwenyezi Mungu. Walikaa wakisikiliza neno la Mwenyezi Mungu hadi njaa ikawa imeondoka kwao. Yaani walikuwa pamoja na Yesu, walipokaa na Yesu ajabu hawakujisikia njaa. Yaani Yesu anachukua madhaifu yetu. Yesu alichukua njaa yao, wakajisikia na furaha kubwa sana. Kuna nguvu kubwa sana ya ajabu mara unapotenga muda wako na wa kuweza kusoma neno la Mwenyezi Mungu mbele za Yesu, hasa Yesu wa Ekaristi Takatifu. Wenzetu walipokaa pamoja na Yesu, njaa ilikoma, huzuni ikaondoka, udhaifu wao ukaondoka walipokaa pamoja na Yesu. Yesu akachukua njaa yao. Ukikaa pamoja na Yesu katika neno lake, Yesu atachukua kila aina ya udhaifu wako ambao uko nao, na ndivyo anavyotenda. Baadaye Yesu anawaonea huruma. Yaani Yesu anakuwa wa kwanza kuweza kuwaonea huruma kwa sababu wamekaa pamoja na yeye. Anawaonea huruma kwamba wakiondoka, wakiwa wanarudi nyumbani, wakiwa na njaa, watazimia njiani. Anawaonea huruma. Anapowaonea huruma Yesu, kitu cha ajabu kilichotokea, wale wanafunzi, wale mitume wakaonyesha ugumu kwenye kile ambacho Yesu alikuwa anataka kukitenda. Yesu anataka kuwapatia chakula atulize njaa yao. Wale mitume wakaonyesha ugumu, wakazungumza maneno haya: je, ataweza wapi mtu kushibisha umati wa watu hawa wote kwa mikate hapa nyikani? Ugumu. Naomba tujifunze juu ya kitu hapa. Mara nyingi sana watu ambao wako karibu na Yesu kwa namna yoyote ile huwa wanakuwa hawana huruma kama huruma alikuwa nayo Yesu kwa wale ambao ni wahitaji. Wakati Yesu anataka kufanya kitu kwa watu wake, kizuizi kikubwa sana ni kwa wale watu ambao wako karibu na Yesu. Usijione kwamba uko karibu na Yesu afu baadaye ukawa ni kizuizi kwenye kile kitu ambacho Yesu anataka kukitenda. Hao watu hujawaumba wewe. Yeye aliyowaumba anataka afanye kitu, lakini wewe unazuia. Yesu akasema, mna kitu gani cha kuwasaidia? Wakasema tuna mikate 7. Akawaambia leteni. Akamshukuru Mwenyezi Mungu, akawapatia. Wakala zaidi ya watu 4,000 wanaume. Na kuna mahesabu machache ukiyapiga hapo, kila mwanaume alikuwa ana wake kama wawili au watatu, na kila mwanamke alipo mume wake naye alikuwepo hapo hapo.
Na huyu mama mmoja alikuwa na watoto zaidi ya watano, na alipo mama na watoto wake wapo. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kulikuwa kuna kundi zaidi ya watu 15,000 walikuwepo siku hiyo hapo kwa ajili ya kupata yale mahitaji ambayo Yesu aliwalisha. Yesu anatufundisha kitu kimoja kwamba katika safari yako ya maisha usije ukajaribu hata siku moja kuwaweka watu kando au kuweka kando jukumu la kumsaidia mtu mwingine. Usije ukakataa kumsaidia mtu mwingine ukatamka maneno kwamba ningekusaidia kama ningepata kitu cha kukusaidia, na ukamwacha mtu aondoke. Usije ukasema maneno hayo, bali chukua kile ulichokuwa nacho, hata kama ni kidogo, kipatie thamani, mshukuru Mwenyezi Mungu, alafu umuone Mwenyezi Mungu atakavyoweza kutenda kupitia kile kidogo ulichokuwa nacho baada ya kuweza kumsaidia huyo. Uweze kuwa na moyo wa huruma kama Yesu, usiwe na moyo wa huruma kama mitume wa Yesu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.